Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Sendiga ameonyesha kukerwa na tabia ya wananchi wake kutokana na kuwa na imani kubwa za ushirikina, jambo ambalo linapelekea kukwama kwa mambo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo yanatakiwa yafanywe katika mkoa wake. Akiwa katika ziara yake katika vijiji mbalimbali vya mkoa wa Rukwa, mkuu wa mkoa amewaonya wananchi na kuwafungua kwamba vitu ambavyo wanafanya sio kweli na vitu wanavyovifanya vinarudisha nyuma maendeleo ya mkoa huo, kwa sababu ni watendaji wengi wa serikali ambao wamekwisha kuja kwenye mkoa wa Rukwa, ikiwemo walimu, wafanyakazi wa afya na kadhalika, na wakaamua kuondoka kutokana na idadi kubwa ya wananchi kuwa kinyume nao na kuwa na imani kubwa za kishirikina ambazo kwa muda mwingi zinakwamisha maendeleo ya mkoa huo. Hivyo amewaonya wananchi wa mkoa huo kuachana na tabia hizo na kuenenda na vile serikali ya Jamhuri ya Muungano inataka ili maendeleo ya Tanzania na Watanzania wengine yawafikie. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, msikilize.
Huu mkoa ndio maana watu wanakimbia kufanya kazi hapa. Maendeleo hatupati kwenye huu mkoa. Mnalalamika lalamika nini sasa? Walimu wanakimbia kufundisha shule, watoto wetu hawawezi kusoma shule kwa sababu eti wazazi mmeshirikiana, kila nyumba inatoa fedha, tunawanufaisha watu wachache. Hivi hamuoni kwamba watu wanafanya utapeli? Tangu aanze kuwasaidia mmewahi kufaidika nini? Nataka huyo ambaye atasimama hapa niambie Lambalambo alinisaidia mimi nikajenga ghorofa. Hivi hatuoni aibu kwenye nchi hii, kwenye utandawazi huu, dunia hii ya kisasa ilivyo, ati mkoa wa Rukwa bado unasifika kwa ushirikina? Mnaona sifa, mnasikia raha.